Tamaduni za Wamasai ni mojawapo ya tamaduni adhimu na jadi. Tamaduni hii maarufu kote duniani ni kati ya tamaduni chache zilizostahimili mawimbi ya kuchipuka kwa usasa miongoni mwa wanajamii. Na leo kwenye Sauti ya Mwananchi tunauliza, je, kuadhimishwa kwa wiki ya jamii ya Maa ni jambo la busara na litavutia wawekezaji?
For me, I can say that ni fiti sana tukimaintain our culture, because we can see that the foreign culture, it is coming and raiding us, because you'll find that now people are just changing the way of living. People are changing the way they desire their things. Let's say like God's agenda is to man to marry a woman. But you find like our culture does not support that. But now there is inversion of this Western culture, which it is allowing me. I go out there and look for a man. That is stupidity, and I think that will be government will be doing a nice thing.
In the context of the economy, it is one of the things that attract tourists to our country. Like the other time I saw there's a ship that is going to dock at the coast to promote the reading culture. Also, if we nurture this culture, I know it is beneficial.
It makes us recognize the Maasai community, their cultural heritage, and all that goes with it. It promotes our cultural profile.
I have been seeing what the president has been doing concerning the culture. And to me, I think it is very important for us to embrace our culture in our country because it really makes us to remember where we've come from and what we need to be doing. Culture is very important because if we don't actually look into our culture, we are going to erode it. And this young generation now, they might not be able to know what is expected of them in the society.
Ni mzuri tuendelee kufanya kila mwaka. Yes. Itafanya sana sana italeta utalii kama wazungu watatoka huko ng'ambo na kuja kuona hii utamaduni ya Wamasai.
Jamii ya Wamasai ni miongoni mwa jamii zilizofanikiwa kudumisha na kuienzi utamaduni wao. Wiki hii ya kuienzi utamaduni huo sasa ikitarajiwa kudumishwa kila mwaka. Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.
Kilimo cha parachichi.